Na sekunde chache za kuivuta pumzi ya dunia nzuri ilojaa binadamu wengi wabaya.
Sawa, mimi naitwa Mvunda BM, karibu sana katika Mwananchi Digital na hapa ni MwananchiExtra, sehemu ambayo tunakutana kuja kupiga story na watu ambao bila shaka wanahitaji kuwasikiliza. Leo bwana, tumebahatika kukutana na kijana kutokea Bongo Records ambaye sasa hivi yuko chini ya Bongo Records na Majani ndiye ambaye anamsimamia kumtengenezea mabiti na vitu vingine kumweka akae vizuri. Huyu ni Last King of 90s. Wanasemaga mfalme wa mwisho wa miaka ya 90.
Yeah. 90, yeah. Bwana bwana.
Tuko na Rapcha aka Baba Lissa. Tuko naye humu ndani.
Hamna namna.
Hakuna namna, utafanyaje?
Yeah. Inabidi tumuite Baba Lissa tu.
Baba Lissa, inakuwaje mzee?
Kama kawa wagwan wagwan.
Bwana, karibu sana.
Bwana karibu sana. Bana straight. Mtoto wa ilikuwa ni wimbo wako wa mwisho ule ambao P Funk aliahidi kukupa gari ile.
Mtoto wa taifa.
Mtoto wa taifa freestyle.
Ndinga fulani hivi. Tulikuwa hatujui ni ndinga gani by the way, lakini kuna ndinga iliahidiwa. Sasa hii hapa imeenda paka iko namba 2 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Vipi, mipango bado ipo ya ndinga au ile ilikuwa kwenye mtoto wa taifa?
Iko namba 1 kwenye ni trending for music number 2, alafu for overall namba 1.
Kwenye for music eh? Ehe. Namba 1.
Yeah.
Mipango ya gari sasa ndinga. Au ilikuwa kwenye mtoto wa taifa tu?
Ile ilikuwa ni hadi ya kule, tunasubiri hadi ya huku ende ikawa kubwa zaidi.
Inaweza kawa ndege.
Au boti. Kwa hiyo ile ilikuwa ahadi ya kule.
Sawa.
Ilikuwa ni hadi ya
Ile ilikuwa hadi ya kule.
Yeah.
kule, yeah.
Bwana Rapcha umeachia goma la Lissa. Moja kati ya dude kali sana ambayo pia limechukua hisia za watu wengi, si ndio?
Yeah.
Sana.
Kila mtu analiongelea hii ngoma.
Nashukuru sana.
Hii ngoma ulitease pia, ulikuwa unaweka cover na vitu vingine kama hivyo na ulikuwa unasema utakuja kuitoa. Ulitegemea matarajio haya, mapokezi haya ambayo yametokea sasa hivi?
Mapokezi nitegemea itakuwa watu wataipenda. Ila sio yani sikutegemea kwamba itafika mtaani yani kwa speed hii ambayo imeenda nayo. Yani within siku ya kwanza tu ile kesho yake na kila sehemu, yani kwamba yani hata kila mkoa unaambiwa ni uko kimeshanuka. Kila sehemu ngoma inapigwa.
Ngoma limekuwa kubwa sana.
Kwa hiyo siku expect yani itakuwa kubwa kwa muda mfupi hivi afu ikaenda mbali kiasi kile. Japo nilijua ni ngoma kubwa ambayo nilikuwa naiamini.
Bin Laden imeonekana amekupendelea sana beat. Kuna watu wananiambia bwana beat
Biti limepoa. Yaani limepoa na Rapcha yani. Yaani kupoa sio kwamba limepooza.
limekuwa na Rapcha. Kuna wengine wananiambia kwamba beat imekubeba sana, yani beat inasikitisha kuliko story yenyewe.
Kuliko ngoma.
Hivi mtu akiongea kauli kama hiyo unaweza kumjibu vipi?
Hamna, kwa sababu gani? Kwanza shout out to Bin Laden. Unajua beat inapotengenezwa studio, beat ambayo umeikuta unakuta labda kuna watu hata wawili watatu washai kupewa hiyo beat.
Yeah.
Na kuna watu yani sasa ni exclusive ya Bin Laden, mkibahatika kumoja atawaambia watu ambao ashai kuwapa beat na beat ina miaka mitatu.
Biti hiyo hiyo.
Ina miaka mitatu. Ashai kuwapa beat sema unajua ile kama umekuja fulani studio kusikilizisha beat kama 7 8 na hiyo ikiwepo, hiyo ukaselect tu beat nyingine uko na vibe nayo.
Bwana bwana. Hiyo wana walikuwa wanaikataa yani.
Kumbe ilikuwa tu inasubiri kama muda wake. Yaani kuna vitu vinakuja vina bond. Kwa hiyo mimi nimesikiliza, mimi nimefuata, nimeandika kitu kulingana na beat ilitaka nini. Kwa
Sawa.
Okay.
hiyo yeah.
Kwa nini ngoma haina chorus? Yaani ngoma imeenda tu unatusimulia yani.
Na enjoy tu kufanya ngoma ya hivyo hapo. Alafu na bado nzuri.
Na ni mara kadhaa pia amekwisha fanya hivi.
Yaani mara kadhaa unafanya ngoma za hivyo yani. Yaani inakuwaje yani, yaani ufikirii
Inaenda mpaka mwisho.
Yeah, nafikiri pia ni namna ya kuwa na utofauti.
kuachia watu wa chorus nini?
Tusizoee tu kwamba ngoma itaanza chorus, verse, sometimes tunaanza na verse alafu inakuja chorus. Kuna ngoma ambayo nimefanya ina chorus mwanzoni na alafu ina verse mpaka mwisho.
Bwana.
Ikafunga na chorus tena mwishoni. Kwa hiyo kuna namna ambayo unafanya tofauti, na ukiona unafanya katika namna hiyo alafu watu wanapenda, unaona kabisa unaiona power yako, alafu na unazidi kuamini kwenye kila ambacho unakifanya bila kumwangalia mtu mwingine.
Sawa. Ulitoa mixtape ya kwanza kabisa ya kipindi kile na mapokezi yake yalikuwa makubwa.
Yeah.
Kipindi hiko huko Shinyanga kabla hujaingia mjini, si
Yeah. Yeah.
Shy Town.
ndio?
Yeah.
This time around umesema kwamba Lissa itakuwa ni track ya kwanza au itakayo kuwepo katika pre-album ambayo inakwenda na nyimbo 10 kama sikosei.
Pre-album. Yeah.
Kwa nini pre-album na nyimbo 10? Na wengine wamewaza, wamefika mbali na kusema kwamba pre-album itakuwa na ngoma 10, hiyo album itakuwa na ngoma ngapi?
10. Album itakuwa na ngoma ngapi?
Mimi nina ngoma nyingi ambazo nimeshazirekodi. Alafu mimi nilivyokuwa signed Bongo Records nilianza kwanza kuandaa album. Sema ikafika kulingana na mambo yalivyoendelea, kuna COVID iliingia, kuna vitu vingi ambavyo vikuja sana ratiba pia zikawa zinavurugika. Mpaka ikaja ikapelekea ikatoka kama Amen ilikuwepo kwenye album. Kwa hiyo unaweza ukapima mawe yaliyoko kwenye album. Amen ilikuwepo kwenye album na ngoma nyingine nyingi. Kwa hiyo ikafika time pia nikawa mimi naendelea kurekodi, nilianza kurekodi na producers wengine, Tofauti ndo nilipopata sasa playlist ile, nikawa na wanangu nitoe playlist mpaka tukaona kuna muda tumeiongeza zaidi ngoma iwe pre-album wakati tunaendelea tunasubiri ile album yetu. So hivyo ndo namna ambavyo pre-album ikapatikana.
Hatujahisi kibiashara kutoa pre-album yenye ngoma 10, yani kama litayumbisha hivi kwa sababu biashara, kwa sababu kuna mtu nishazungumza naye kwenye swala la album akadai kwamba kibiashara pia ukiweka ngoma nyingi kwenye album unaweza kumfaidisha msikilizaji, lakini kwako wewe msanii inakuwa kama vile inakurudisha sehemu fulani.
Ngoma 10. Msikilizaji.
Wewe hujawaza, kwa sababu hiyo ni pre-album yenye ngoma
Kila
Yeah.
10 ambazo kwa wasanii wengine ni album hiyo tayari,
Ni album.
yeah.
lakini album pia hujatuambia pia itakuwa na ngoma ngapi.
Itakapofika muda wa kutaka kurelease tutaweka kila kitu sawa, kwamba ina ngoma ngapi, kina nani ambao wameshiriki. So kama hivyo kwenye pre-album ni ngoma 10 ambazo zote hamna, yani Lissa ndo ya kwanza kusikika, hamna ambayo hata imesikika hata moja. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tuna plan katika vitu ambavyo tunavifanya. Tunafanya kazi na management kama hivyo, nafanya kazi na Father Majani, ni mastermind. Kila move ambayo tunaipiga ina kitu, ina reason na kuna sehemu ina target. Kwa hiyo kutoa ngoma 10, yani na biashara yote hii ni business, kwa hiyo ni una take risk.
Okay.
Yeah.
Yeah, lazima utake risk.
Kwamba weka kitu alafu utaona kinajibu. Ndio maana kuna loss, kwa maana uliweka kitu lakini hakikufikia kwenye pale ambapo ulipohitaji.
Yeah.
Kwa hiyo what if hizo ngoma 10 zote zikiwa zika hit?
Zikahiti.
Unaona kabisa hapo itakuwa tulikuwa tumefanya, yani tulikuwa tumefanya decision nzuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya. Hopefully watu watapenda. Kama ngoma ya kwanza tu kutoka watu imeweza kuwa na mapokezi hayo, tunaamini na hizo nyingine inaweza kuwa kubwa zaidi.
Producers wangapi wamehusika kwenye hii pre-album?
Producers wamehusika tofauti ni zaidi ya wanne.
Zaidi ya 4.
Yeah, zaidi ya wanne tofauti.
So umeona eh? Producers zaidi ya 4, ngoma 10 zote pre-album.
Lakini zote executive producer ni Majani.
Okay.
Yeah, zote mwisho wa siku zimemalizwa na Majani.
Sawa, kuna kitu ambacho pia tulitamani tujue kuhusiana na hii ngoma ya Lissa.
Yeah.
Feeling ambayo mlikuwa nayo pale studio wakati hii ngoma mnaiandaa ilikuwaje? Kwa sababu hii ngoma ina hisia sana.
Yeah.
Kila mtu anatamani kujua sasa hii imetoka ilikuwa na hisia hii.
Yeah, so.
Wakati tunaitengeneza hii ngoma, hisia zake zilikuwaje?
Hisia zake zilizokuwepo pale.
Ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku, afu sio muda ambao late hata sana. Kama saa 4 fulani vile, mida fulani saa 4. Kwa ilikuwa Masaki Tongwe na nani na Bin Laden. Tulikuwa afu wawili tu studio nafikiri. Kwa hiyo tumerecord taratibu, kitu gani tukiweke hivi, tukiweke hivi, hii line unaonaje? Ni iko sawa hiyo kali. Hivyo. Tukamaliza, nikaondoka, akamix, akanitumia. Yaani viko imeenda hivyo, yani mpaka hapo kila mtu ambaye alikuwa tayari mimi sana yetu tumeisikiza tuna imani nayo. Mpaka yeye amenitumia pale kaona ya hii ina kitu. Kwa sababu kuanzia tulivyokuwa tukaona hii heavy.
Hii kitu hii. Ilivyofika kwa P comment yake ya kwanza akasemaje ngoma kwa sababu tunamjua unasikia hii kitu anakuaga na vitu fulani hivi.
Na reaction yake.
Ya alivyoisikiliza naye pia alikuja na comment nzuri.
Tunamjua Faza.
Sababu nimtumie nikamwambia kuna namna ambavyo nikamwambia kuna maelekezo ambayo mimi nilikuwa nayo, na yeye akasikiliza akaona ya kweli hii ni idea nzuri tu, ni ngoma hivi afu kwenye direction nzuri. Lakini alivyoisikiliza zaidi akazidi kuwa deep sana na hiyo ngoma. Kwa kadri alivyosikiliza akazidi kuelewa, hii ngoma kweli ni heavy sana.
Akawa anazidi kuielewa yani.
Kwa hiyo ndo maana tukafanya maandalizi, akaandaa anataka shoot nini, characters gani akawahitaji. Kwa akaweka kila kitu, tukafanya video pia, na video imekuwa nzuri na watu wameweza kupenda kwa sababu kila unachokisikia unakiona.
Yeah.
Yeah.
Watu wanatamani kujua kuhusiana na ukweli uliopo katika story ya ngoma ya Lissa.
Asilimia kadhaa ni imetoka kwenye story ambayo nishawahi kuisikia, lakini asilimia kubwa ni ya kutunga. Alafu ni story tu ambayo kama hivyo mwanafunzi alienda kumsalimia girlfriend wake, wakafika kule wakagombana, akumfumania wakagombana nini. Katika wewe kugombana sasa kubishana, unajua watu hasira, kumfukuza kwa sababu yule mwanamke ndio yuko kwao pale.
Kumfukuza akaita mwizi. Kuna mitaa sasa yani ukishaita tu hivyo hawachelewi.
Sema tu mwi wanamalizia zi.
Watu wamekumaliza, wanamalizia zie.
Zi wanamalizia na matairi.
Wakampiga. Kwa hiyo yani wakampiga
Hawana muda.
Wewe ukapiga kwa ua.
Yeah.
Tukiongelea kwenye swala la video hapo sasa. Kwenye ile video bwana, kuna watu wameonekana mule, watu wengi maarufu ikiwemo Lil Ommy pamoja na Gigy Money.
Yeah.
Wameonekana na wameperform fresh sana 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 sana.
Vizuri sana eh. Wameua yani.
Tunatamani tujue idea ya kuwaweka watu kama wale kwenye video, kwa sababu sio jambo la kawaida. Lil Ommy mimi sijakuona kwenye video. Au ushakumuona?
Sidhani kama nimemuona pia.
Ni kwa mara ya kwanza.
Inaweza ikawa ndo mara ya kwanza amekaa kwenye video.
Yaani ilikuwaje mpaka mkamfikiria hapa Lil Ommy anakaa hapa anakaa Gigy Money kwenye video?
Na huku kuna mavideo nini, mavideo vixen kibao, mamodo
Na kuna watu wengine ambao hata hatujawaona utakuwa wapo mule ndani.
wapo eh.
Yeah, wapo ambao mjawaona wapo mule ndani.
Yeah.
Yeah, celebrities wapo. Hizo ni hesabu tu za father ambazo yeye anakuwa amezipiga, sababu yeye ndo amedirect, yeye ndo kaedit nini kila kitu. Kwa yeye ana hesabu zake ambazo alikuwa amezipiga kwamba anahitaji, kwa sababu kuna kitu fulani na kitu fulani na shoot, kuna sehemu fulani nitamhitaji mtu fulani. Kwa hiyo akawareach hao watu, wakaitikia wito, wakaja na tukafanya kwa ushirikiano kabisa. Yani hata ungekuwepo mazingira ya location ungeona love ilikuwepo kuanzia tunavyo shoot pale tu. Ni mazingira fulani una enjoy mpaka ngoma ambavyo inatoka, watu wana love. Yeah.
Let's talk about umekuwa moja kati ya ma storyteller wa kwenye ngoma sasa hivi, si ndio? Na kuna wasanii pia ambao Bongo wanafanya hizo vitu.
Wanafanya hizo eh.
Tutamani tujue ni nani ambaye wewe unaona ukimsikiliza unasema da, huyu mtu kutokea Bongo ambaye anafanya muziki wa kama story fulani hivi, tunawekaje story mwanzo mpaka mwisho.
Unapata mwanzo mpaka mwisho, yani anakusimulia.
Ni nani ambaye ukimsikiliza unaona yes, huyu kijana is good na anakuinspire labda kwa namna moja ama nyingine kutokea Bongo?
Wengi tu nimekuwa nikisikia na unajua art ya storytelling pia inakuwa sometimes ina ugumu fulani, ndio maana sio wengi wanafanya hata rappers. Kwa hiyo wengi ambao nimewasikia nikapenda tangu zamani, kuna kama Professor Jay Moe ana narrate vizuri sana, Nura pia, Baba Zalbat mwenyewe, kuna kina P Mawenge ana narrate vizuri sana pia.
Yeah. Yeah.
Nikki Mbishi pia nishawahi kusikia baadhi ya nyimbo zake ambazo naona ana narrate vizuri, yani una enjoy kusikiliza zile story. Wapo wengi ambao wanafanya narration na enjoy nikiwasikiliza.
Umeona bwana.
Yeah.
Sawa.
Songa pia.
Yeah, Songa ulikuwa umemsahau. Songa ana story tamu sana.
Songa. Disaster.
Disaster vina.
Disaster.
Jamaa yake jamaa.
Baya sana.
Kabla tujaingia kwenye session, kuna story ilikuwa watupa hapa ya mzee mmoja kajikuta tu yupo naye kwenye script. Nyie mna shoot, yeye akajua tukio kweli.
Akataka kupiga kweli bwana.
Alivyokuja kujua kwamba ile ni mna shoot tu ni video, reaction yake na wewe labda yani
Yeah. Wale wali yani kilichofanya sana watu wahisi vile ni ile makeup ambayo ilikuwa imepigwa.
yeah.
Ilikuwa real sana. Kwa sababu gani? Hata tumemaliza kushoot vinatembea vizuri kabisa. Kuna watoto wako pale wanauliza umeumia kweli? Bado hawaamini yani kama sijaumia. Mpaka walivyoona naanza nimeitoa makeup niko kawaida hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni makeup fulani ambayo imefanywa very professional. Kwa hiyo watu reaction wao walikuwa tu basi wana baada ya kujua wanakuwa basi tu wana take easy kwamba wanajua kwamba ni watu wanashoot hivi safi.
Wanasikitika.
Tutarajie kuona mwendelezo wa Lissa, kwa sababu kuna wengine wanaona kama vile ni story ambayo bado inaendelea.
Kama umetupunja hivi.
Yaani kama kuna umeenda alafu kuna vitu ambavyo bado
Yeah.
Tunataka tuone.
tunatamani kuviona na kuvisikia.
Hilo swali jibu lake lipo kwenye YouTube channel yangu kwenye kile kitufe cha subscribe.
Wana wakagonge pale ndang.
Kaji Rapcha kama kujipakulia minyama.
Ukigusa pale unakuandikia.
Alafu weke na notification.
Alafu unagusa na kikengele.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea
Sawa,
Unajua pale unakuandikia.
kutokea hapo.
kwenye video yako pia kuna watu ambao wanaitwa unseen, yani wewe unaweza ukaangalia video hata mara 1000 alafu usiwaone. Hebu tufanyie kama breaking news hivi, watu gani ambao kwa haraka
Exclusive.
Mimi nafikiri muda huu watu wanapotazama hii waingie YouTube kwangu, waende wakaangalie.
haraka watu hawajawaona? Yeah.
Angalia vizuri scenes za watu. Unajua sometimes unakuwa una pay attention kwenye kusikiliza, sometimes unaangalia tu main character anafanya nini, watu wengine unakuwa unashinda kuwazingatia.
Yeah.
Unaweza kaangalia kwa mfano yule actor ambaye, yule ambaye nilimkuta kwa Lissa, yule msanii, yeah, ameonekana tangu mwanzo wa video, lakini kama mtu haja pay attention anamuona huku mwisho pale ambapo nimemfumania.
Aliokupiga 500,000 yule. Yeah. Yeah.
Lakini toka mwanzo kuna namna kamera ilichezeshwa ikapigwa kama focus kwa Lissa, ikarudishwa kwa jamaa alikuwa nyuma anamsubiri, afu ikarudishwa kwa Lissa.
Kwa hiyo kuna vitu fulani kama hivyo, kama hujafuatilia vizuri ile video kama movie hivi, kuna vitu vinakuwa unavimiss. Kwa hiyo ndio maana unahitaji uangalie over and over ili uweze kugundua hata watu gani ambao wapo.
Sawa, let's talk about hip hop kwa ujumla wake, kwa sababu ndio mziki ambao unaofanya sasa hivi. Sasa hivi vijana mnaibuka wengi sana ambao wanafanya hip hop. Na pia kuna kuwa na tabaka la wale wazee. Hatujaona sana ushirikiano wa kukutana nao kati, yani kwa mfano wale wa miaka ya 90 mpaka 2000 na nyie mkakutana kwenye ngoma za pamoja na vitu kama hivyo. Sijui umenipata hapo, umenigeti.
Watu kama Mabaga Fresh.
Mabaga Fresh tukaweka kwenye ngoma zetu za hip hop, labda tukaweka ngoma za sasa hivi, tukawachukua wale wa Tanga nani wale wagosi wa kaya na vitu vingine kama hivyo.
Solid Ground Family, Wagosi wa Kaya.
Kwa nini tumeweka hili gap hapa kutoka kwenye ma rapper sasa hivi mnakutana wenyewe kina Moni Centrozone kina nani na kina nani, lakini hamjakutana na wazee angalau kutengeneza flavor ambayo itakuwa mpya?
Yeah.
Kwa nini tumetengeneza hili kind of gap hapa?
Sijajua, sijabahatika mimi kukaa na artist wenzangu wengi, yani nikakaa nao wazee. Tukaa hivi nikajua vitu vingi kuhusu hao. Naweza kusema mimi kwa upande wangu mimi nimebahatika kukutana pia na wasanii wa zamani wengi, kwa sababu pia nipo Bongo Records, alafu wengi pia walikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna, kuna mazingira fulani yanatukutanisha huko.
Walipitia pale. Yeah.
Kwa hiyo nimekutana nao na wengi wana show love, wengi wana support, wengi wanaonesha kabisa kwamba kuna namna ambavyo wanajua kuna fulani anafanya kitu. Kama ukiangalia kwenye AGM kuna clip ya Professor ameweza kuelezea nini. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la time ambapo itafika time ambapo kutatokea hata collaboration za mimi na rappers ambao wamewahi kufanya vizuri na wanafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Wanangu wa 99.
Till forever.
Yeah, unatoa, una brand yako hiyo Wanangu wa 99, unatoa t-shirts,
Yeah.
Hoods makali.
mahoods, unatoa vitu kibao. Faida ikoje hapo au bado ndo unatengeneza brand?
Tunatengeneza brand na jina na vitu vingine kama hivyo.
Shaanza kukuletea faida.
Faida ipo kwa sababu yeah, faida ipo kwa sababu ni watu ni art, watu wanapenda, watu ambao wanakubali muziki wetu. Sometime kuna namna wanahitaji watu support katika namna nyingine. Sometime mtu ana play muziki ajei anatamani hata akupe tip.
Yeah.
Kwa kupitia vitu kama hivi mtu anapenda, ananunua, niwe na shirt ya mwanangu fulani nimsupport. So watu wana show love, watu wananunua kutoka sehemu tofauti tu Tanzania, yani tumesha mikoa mingi tu. Yeah, na still tunaendelea. Mtu akihitaji kuna t-shirts, kuna hoods, na tunaendelea kuintroduce pia nani nyingine, vitu vingine.
Vitu vingine.
Yeah. So watu unaingia kwenye page ya Wanangu 99, unaweka oda yako, wanakusikiliza na unahudumiwa kwa haraka sana.
Yeah.
Sawa, kuna katika freestyle session ile ya wanene, kuna mstari mmoja unasema kwamba ukipiga step mbili mbele love turns to hate.
Yeah.
Sawa, vipi wana washaanza kukataa sasa hivi? Love ishaanza kugeuka.
Mi cycle yangu ni ile ile, yani ambao tumecheza wote kabisa hivi, ndo tulimove hivyo hivyo kutoka mkoani tukaanza hivi hivi mpaka sasa hivi, ndo hawa wanangu kina Wiji ambao mpaka sasa hivi ni my assistant manager. Kwa mpaka Father Majani alivyoona mimi toka nimefika kwake ninavyokuwa, wale watu wangu ambao niko nao around ambao walikuwa wananisupport tangu mwanzo, kwa sababu nilikuwa na wana ambao tunafanya kama team tangu mwanzo, akawatumia wale wale tukaendelea nao.
Yeah.
So mi ndo cycle yangu hiyo hiyo, so sijaona kama sija experience kitu kama hicho. Labda kama kuna mtu anahisi nimemcut off, lakini hatukuwahi kuwa karibu.
Sawa, kuna siku moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwasiti aliweza kuposti ka video clip kidogo ukiwa shule ukachana kama unachana hivi kama bars mbili tatu, alafu baadaye ukaja na caption na kusema kwamba ilikuwa ni siku kadhaa tu toka ulipopewa pa suspension, ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Yeah. Tunataka tujue apart from kupewa suspension shule kwa sababu ya mziki, kuna jambo gani lingine ambalo lishakutokea ambalo ukilikumbuka unaona da mziki ulinitenda hisi?
Ndio. Ulikupiga tukio.
Kwa sababu kama kupigwa suspension kwa sababu ya mziki, hilo tukio ujue.
Tukio hilo.
Yeah, mambo mengi tu yani, kwa sababu tushe kuandaa show tukatumia hela nyingi yani, alafu haikufanikiwa, alafu walituchangia wanetu shule. Tulipitisha daftari yani kama shule nzima. Wakatuchangia hela tukaandaa show, alafu tulipigwa band na walimu ambao sasa hivi ni mafans wetu. Walienda kutuchomea polisi. Kwa hiyo tukanyimwa kibali, yani mpaka dakika ya mwisho show ni usiku, alafu tukaambiwa kwamba mkiperform ndani. Kwa hiyo ikabidi ife pale, tumeshalipa hela PA, mapromo, manini.
Ilikuwa kwa mkoani kule. Sasa ilikuwa ni move ambayo tunazipiga yani, afu tunarudishwa nyuma, tunaumia. Matukio ni mengi yani ambayo yalikuwa yana happen
Kwa hiyo hii movie ilikuwa ni kipindi mko shuleni, bado mko shuleni, mka
kwa shule. Yani kuanzia pale noma ilianza kuanzia pale ni kama form 3 hivi muziki ulikuwa ushakolea sana. Ilikuwa ni uko mbele ya kila kitu.
Mziki tu.
mziki.
Mipango ikoje ya kwenda kupiga bonge la show sasa hivi Shai, kwa sababu sasa hivi tena hata kuchomea au hawakuchomei kwa polisi, yaani kurudi nyumbani.
Sasa hivi au kuzui au kurudi nyumbani.
Mipango ikoje labda kuandaa show kali, kwenda mwenyewe au kuandaa na timu yako labda kwenda kupiga show kule?
Yeah, good things take time. Tunazidi kusogea sehemu kubwa, tunazidi kuwa wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo muda sahihi utakapofika wa kwenda kule, yani itaonekana kabisa ni muda sahihi wa kufika, wa kwenda kule.
Bwana bana. Na kuna sehemu ulikuwa unafanya interview by the way ni Wasafi. Ukasema sasa hivi uko chuo. Kuna ngoma yako ile ya Vunga ile, ulisema wanachuo wanavimba yani.
Yeah.
Ni hiyo miogo wanayokulaga au ni nini? Na wewe uko chuo sasa hivi unapiga zako marketing.
Yeah.
Hizo pigo unakutana nazo au wewe mwenyewe unaishi nazo pia?
Au naye kaanza kufunga.
Na wewe ukikutana na watu unawavimbia hivi, mimi niko chuo. Hizo unakutana nazo hizo.
Mimi nimesema nimeportray tu hicho kitu kwa sababu ni kitu cha ukweli.
Yeah.
Yaani kuna watu, kuna namna fulani, kuna wana ambao tushakuwa mtaani, afu kuna wana ambao tukaona kama hivyo wameenda, wametoka kule, wamekuja Dar hivi, wamekuja chuo alafu wakatupunguza.
Wakawafuta.
Kwa kuna namna tukaanza kuona nini?
Clear.
Kwamba huko mjini kuna nini huko? Da hiyo kwani vipi?
Kwani da nini?
Apart from hiyo, wewe sasa umesema uko chuo, si ndio?
Kwani yeah.
Yeah.
Na unaishi katika mazingira ya chuo. Kuna mieyusho gani ambayo wewe ukikutana nayo, yani wanafunzi wanaifanya au wewe mwenyewe kama katika mazingira tuseme wanafunzi, mimi nikiwa kama mwanafunzi, wanafunzi tunaifanya ambao na da hii inazingua hii, lakini
Sema bahati nzuri mimi nakutana nao darasani tu kwa sababu sikai mazingira ya chuo. Na naenda tu kwenye kipindi test hivyo. Kwa hiyo sikai mazingira ya chuo kwamba tunaishi wanafunzi wengi, hapana. Sina experience hiyo kabisa kwa nani, kwa sababu toka mwanzo nimekuwa nikikaa nikiwa sikai mbali karibu na chuo.
Kuna wana mlikuwa mna haso nao kitaa. Kuna kwenye YouTube yako kuna mwana mlikuwa mpo kwenye bashi fulani hivi, sijui after school bashi ile kitu kama hicho, kwenye YouTube yako chini kabisa kule.
Yeah.
Yule mwana yuko wapi yule? Na harakati zinaendelea, waishakata tamaa.
Friday 2 anaendelea na ni wa moto kuliko kipindi hicho. Yeah, yani tulikuwa darasa moja, ndo watu ambao tumeanza movement wote. Yupo anapiga movement mpaka sasa hivi. Hata kwenye video yangu unamuona.
Yupo kwenye hii video ya Lissa.
Yupo.
Bwana bwana, umeona sasa vitu kama
Yupo.
Hatuja
hivyo.
Yeah, kuna sehemu pale wanacheza kama karata hivi.
bado hatujaiona.
Yeah.
Pale nimempigia rafiki yake Lissa.
Yeah, wewe umempigia.
Ukiangalia vizuri pale utamuona. So anaendelea kupiga movement zake na nafikiri watu wataweza kumsikia. Yeah, watu wataweza kumsikia kama yani, kwa sababu tulikuwa tunakiwasha katika level fulani sawa. Kama watu waliweza kuniamini pia wanaweza kumwamini. Tuliwekwa tu mbali kulingana na mazingira ya baada ya kumaliza shule, kila mtu alikuwa tight na mambo yake, ila tulikuwa still tuko karibu, tunawasiliana sana. Hasa katika hicho kipindi ndio ikawa imetokea gap. Mimi nimepiga movement zangu na nini, lakini still ana energy nzuri, still ni rapper mkali sana.
Sawa, tuongelee kuhusiana na kipindi fulani hivi kulikuwa na competition ama tuseme kama ushindani au niseme kama kabi fulani hivi katengenezwa kwa wasanii wa hip hop katika kwenye timu mbili.
Yeah.
Kulikuwa na Kikosi Kazi pamoja na Weusi, sawa.
Weusi.
Na ile jambo ilikuwa kama imeleta amsha hivi kwenye
Yeah.
Madistrack nini yakawa yanatoka.
yani hip hop ilikuwa kama imeanza kuchangamka hivi. Lakini sasa hivi kama tuioni tena.
Yeah.
Sasa hivi tunaona wasanii wa hip hop wanaibuka tu, wanakaa kidogo na nini. Tunathubutu kusema kwamba beef na kama zile zinajenga mziki wa hip hop.
Watu kama hivyo wana enjoy kwa sababu kama zinafanyika katika namna ambayo ni positive tu, watu tuna enjoy muziki, kusikia huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Tunachangamka. Yeah, lakini still kwa namna yote inawezekana hata kazi tu pia zinaweza zikachangamsha, kwa sababu kama sasa hivi ndo kama unavyosema Lissa ni number 1 on trending.
Yeah.
Kuna nyimbo nyingi ambazo zipo zimetoka. Ni wimbo wa hip hop. Ni wimbo ambao hauna chorus.
Bwana bwana.
Ni wimbo ambao ni wa taratibu. Sio kucheza, sio nini.
Au chezeki.
Yeah, lakini umeweza kufanya hivyo. So still ni mziki tu mzuri unakuwa na nafasi yake.
Story ya Lissa bwana ni bonge la story. Girlfriend wako alisemaje alipomsikilizisha hiyo ngoma yani? Akasema da, Rapcha nini tena hii?
Sasa unamjibia.
Si ndio nakwambia girlfriend wako ni comment yake ilikuwaje yani. Mimi sitaki kujua kama una girlfriend au unaye.
Yaani kumbe bana baby nina goma langu ile hapa. Kwanza aliposikia Lissa huenda alifikiri kwamba goma anamsifia Lissa huyu.
Na goma langu. Anamsifia Lissa, Lissa ni noma yani kajazia.
Kajazia Lissa.
Kumbe Lissa kapiga tukio.
Reaction yake ilikuwaje?
Reaction yake ilikuwaje?
Sijafungua message bado.
Mpaka sasa hivi.
Da. Haija blue tick.
Ya blue tick. Sawa bwana, tunamalizia malizia. Of course tumezungumza vitu vingi sana. Huwa wakati tunamaliza tuna jambo letu tunalofanya linaitwa kipi ni kipi. Na leo tunataka tujue, wewe utuambie, ni challenge tu ndogo. Tutamani tuambie tofauti kati ya kushuka na kutua.
Kushuka ni kitu ambacho chochote kilikuwa umeleta yani kwenye mambo yangu Kiswahili ni mambo yangu.
Mambo yako hayo.
Nyumbani au mjiko nyumbani.
Kushuka, kitu kilikuwa juu kinashuka, no matter kinashuka kwa staili gani. Kilikuwa juu kinakuja chini, movement ya kutoka juu kwenda chini, kushuka.
Kinashuka.
Kutua kilikuwa kinapaa, kilikuwa kinapaa angani, kimefika chini, kinatua.
Kinafika.
Hiyo ni tofauti.
Kinafika.
Kina yani ile sasa ndo kinaenda chini, kinaenda kutulia chini. Huwezi ukatua afu unahangaika hangaika. Unatua.
Unatua, umefika.
Ukisikia moyo wangu umetulia kwako, unakuwa
Umetulia kwako.
Umetua maanake.
umeelewa.
Kama moyo umetua maanake kwamba ulikuwa unaenda taratibu.
Ulikuwa unaelea.
Wewe ulikuwa unaenda.
Ni taratibu yani.
Umekwepa mawimbi mengi ya ambiance, uwanja wa fisi, mwisho wa siku BM.
Ukatua.
Ukatua.
Ukatua. Lakini moyo ukiwa umeshuka, maanake umetoka tu juu kwa from nowhere.
Moyo umeshuka. Umetoka tu popote umekushukia, alafu unaweza ukaondoka mdomo.
Bana, wakati unamalizia, neno moja kwa wanao wa 99.
Yeah.
Kunawaambia nini ya mipango ya project zinazokuja na nini, wape neno moja.
Ya wanangu, naomba tuendelee kushow love, yani kama energy tuliyoonyesha kwenye Lissa, naamini tunaweza tukaionyesha kwenye ngoma zote ambazo zinakuja. Ukizingatia pia ni ngoma ambazo naamini mtazipenda kama mlivyoweza kuipenda hii. Ni ngoma ambazo mtaweza kuzisikiliza, ni ngoma ambazo zote ni tofauti, ni za aina tofauti, ideas tofauti. So kutakuwa na mziki mwingi ambao utaweza kuenjoy nao. Watu cha msingi ni wakae karibu, subscribe my YouTube channel, ingia andika Rapcha. Unaweza kuendelea kuitazama video ya Lissa, unaweza kuendelea kushusha comment zako na show love kwenye comment zote YouTube actually. So fika, shusha comment yako, mimi nita react nayo.
Sawa, kwani Rapcha ametua ameshuka?
Bwana atakuwa ametua.
Sawa,
Moyo wake umetua hapo.
mimi Mbundo BM niko na Rapcha hapa na Wambili JR.
Je, bwana.
Yaani Mwananchi Extra, nyuma ya kamera alikuwa Chief Bwela, lakini kwenye swala zima la sound nini Innocent Mashauri pia alikuwa ametua na kushuka hapa.
Ametua na kushuka hapo. Bwana, till next time.
Tumemaliza.